Muhammad, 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 Muhammad.
Njia mbaya kwa mwanadamu kuingia katika njia hiyo ya zinaa. Ndugu zangu Waislamu, ama katika kukurubia zinaa kuna vitu vingi sana ambavyo ukivifanya vinakukaribisha katika zinaa, ikiwamo kuchanganyika na wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqu dunya wattaqu nisa, Iyogopeni dunia na muogope wanawake. Iyyakum an tadkhulu baina nisai, tahadharini kuingia katika wanawake, kushirikiana nao pamoja, kama tunavyoona leo watu wanafanya mazoezi katika viwanja mbalimbali, katika fukwe mbalimbali, wakichanganyika wanawake na wanaume. Jambo lile Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusikurubie zinaa. Ama katika vikurubio vingine ni mtu kukaa peke na mwanamke ambaye aliyekuwa hajamuoa, kukaa peke yao ni kuikurubia zinaa. Kwa wakati wetu wa leo, mtu kukaa na simu yake wakabadilisha namba na mwanamke akawa kazi yake kuchati, huku ni kuikurubia zinaa. Kuchanganyika nao wanawake, ukawashikashika, kukonyeza, kuamiliana nao kwa mambo mbalimbali, haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi Waislamu tusiyakurubie, sababu ni mambo ambayo yatupelekea kwenye kuzini. Na wale ambao vijana wanaopenda starehe wakawa wanakaa kufungua picha za ngono, kufungua picha za wanawake waliouchi, wacheza miziki, huku nako kuna kurudisha katika zinaa, kwa sababu moyo wako tayari unauharibu, utakupelekea na ibilisi atakuchezea mpaka utaingia katika jambo hili la zinaa. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Suratul An'am, baada ya Mayahudi na Manasara kujiharamishia baadhi ya vitu vilivyokuwa halali na vilivyo halali wakavifanya ni haramu, vya haramu wakavihalalisha na vya halali wakaviharamisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul, sema Muhammad, ta'ala, njoni nyinyi Mayahudi na Manasara, atlu ma harrama rabbukum alaikum, ili nikusomeeni mambo ambayo Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Jambo la kwanza, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Jambo lingine, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Jambo jingine, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa masikini, sisi ndio tunakuruzukuni nyinyi pamoja na hao watoto wenu. Jambo jingine ambalo ndo mada yetu ya leo, wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikurubie, msiyakurubie mambo machafu yale yaliyo dhahiri na yale yaliyojificha. Rudi katika tafsiri zote za Qur'ani. Ama yaliyo dhahiri mengi tunayajua, mambo maovu mengi tunayajua, lakini yaliyojificha ni zinaa. Vitu hivi Allah subhanahu wa ta'ala amekukatazeni msivikurubie, ni haramu kwenu. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala msiue nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa isipokuwa kwa haki maalumu. Muuaji ikaua hapo ndo tayari na yeye auliwe, lakini msidhulumu roho sio makosa. Dhalikum wasakum bihi, mambo hayo yaliyotajwa hapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuhusieni ya kwamba msiyafanye ni haramu, la'allakum taqilun, ili muyatie akilini hayo mambo mlioelezwa. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratul Furqani Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni mwa sura amezitaja sifa za watu wema. Watu wema wana sifa maalumu, miongoni mwazo akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, watu wema ni wale ambao hawamuombi au hawamwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine yoyote.
Sanamu, vitu vingine, mizimu, hawana sifa hiyo kabisa. Wala yaktuluna nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, wala hawaui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa isipokuwa kwa haki maalumu. Sifa yao nyingine, watu wema, wala yaznun, wala yaznuna, wala hawazini, wala hawafanyi uchafu wa zinaa. Waman yafal dhalika, na yoyote yule atakayeyafanya hayo yaliyokatazwa, yalqa adhama, atakutana na adhabu kali sana siku ya Kiyama. Wafasiri wanasema hii adhama, wanasema kwamba wadin fi jahannama, hii adham ni jangwa kubwa, ni jangwa kubwa sana liliyoko ndani ya moto wa Jahannam. Yuadhabu fiha zunatu, jangwa hilo wataadhibiwa wale wazinifu waliokuwa wakizini duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwachoma katika hilo jangwa. Watu hao yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, mtu kama huyo ataongezewa adhabu zaidi na zaidi siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na ataingia motoni hadi ya kuwa ni mwenye kudhalilika. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa yeye na maswahaba zake, ghafla akaja mtu akamuuliza masala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ayu dhambi a'zamu inda Allah, ni dhambi gani kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume akasema, antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, ni kumfanyia Mwenyezi Mungu viungu vingine vya nje hali ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba. Jambo hilo ni kubwa sana, ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akasema, thumma ayu, kesha nyingine ni ipi? Akamwambia, antakutula waladaka khashyata an yut'ama ma'aka, ni kumuua mtoto wako kwa kuogopa kumhudumia na kumlisha chakula. Hii ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu akasema, thumma ayu, kisha baada ya hilo lingine ni lipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antuzani alila tajarika, ni kuzini na mke wa jirani yako. Leo tunashuhudia nyumba ngapi zinavunjwa ni majirani. Pengine jirani yako ni mtu wa katika usiku amekwenda zake baharini, bavua limekuwa tayari, katoka, wewe unajifaraga, huna wasiwasi, unakwenda kumzinia jirani yako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhambi anazozipata mtu mwenye kuzini na mke wa mtu ni nusu ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani madhambi tunayoyafanya umati Muhammad sote yagaibe mara mbili, lile fungu moja la madhambi ndilo analolipata mtu mwenye kuzini na mke wa jirani yake, au na mke aliyekuwa ameolewa, ima kuolewa au mume ameoa. Wote wawili wataubeba huo mzigo wa madhambi. Je, mtu ambaye aliyebeba nusu ya madhambi ya umati Muhammad atakuwa na salama kwa Mungu? Mtu huyu bila shaka hatakuwa na salama. Ndugu zangu Waislamu, jambo la zinaa ni jambo baya sana. Katika hadithi an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud alipokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema, ameyataja mambo matatu, mtu atakayeyafanya mambo matatu hayo, basi huyo ni halali kuuliwa, ni halali damu yake imwagwe, auliwe. Jambo la kwanza akasema, la yahillu damu mri'in, si halali damu ya mtu muslim, Muislamu ambaye yashhadu an la ilaha illa Allah, aliyeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mjumbe wa Allah, si halali damu yake kumwagwa illa bi ihda thalath, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza, athaibu zani, mtu mzima aliyezini, mtu ambaye yeshaoa au kuolewa, akilifanya jambo hilo, huyo ni halali damu yake kumwagwa, achimbiwe shimo, akishachimbiwa shimo apigwe mawe mpaka apoteze maisha.
Wanafsu binnafsi, na mtu mwenye kuua nafsi ya mtu, na mtu watatu watariku lidinihi almufariqu liljamaati, mtu ambaye mwenye kuiacha dini yake, mwenye kutoka nje ya Uislamu, apewe nasaha mtu huyo ya kwamba arudi, asipotaka kurudi hapo damu yake ni halali, auliwe mtu huyo. Na hukumu ya zinaa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameieleza ndani ya Qur'an, ndani ya sura An-Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume. Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akamwaza mzinifu wa kike? Naam, kwa sababu wanawake ndio mara nyingi wanaoacha jambo hili, wanaovaa nguo za uchi, nguo za ajabu.